Naitwa Maneno Thomas Buhulula.
Shabiki
Mwananchi. Aya, mwananchi.
Mbona unatabasamu hivi?
Mpira unaopigwa rafiki yangu sio wa nchi hii. Sio kama wenzetu wa kujivunja. Upande wa pili. Oscar sogea hapa rafiki yangu. Oscar sogea rafiki yangu.
Lakini tuzungumze sasa, timu yenu inaonekana kama kuna maelekezo hivi, ushindi wa kimaelekezo yani.
Maelekezo gani? Maelekezo mpira unauona rafiki yangu. Tabia za bingwa hizo hapo. Tabia za bingwa huwa zinaonekana mapema. Mara huo kabebwa kumbe kapiga kwa uwezo wake. Mara kafanya, kuna mnara uliosimamishwa watano, huyu naye kaongezeka. Ukianza kuhesabu na upande wa pili wamo. Sasa kama kinamna gani sasa labda sijakuelewa.
Ushindi sio maelekezo.
Huu ushindi ni wa sisi, kila mchezaji ni ana power. Sure Boy alikuwa haonekani. Sure Boy kaingia, umeona wewe hapo. Pengo la Aucho sijaliona. Sure Boy, baba Sure Boy.
Yanga wa moto.
Yanga wa moto. Utafananisha na timu gani hapa nchini jamani? Au tunataka tu kuanza tu kuongea. Unajua tusiongee ushabiki. Tuongee kimpira. Huwezi ukafananisha na timu yoyote hapa Tanzania.
Kwa sasa.
Kwa sasa Yanga wako moto. Hata Lage amejua kabisa kwamba Yanga wako moto.
Lakini EF inakuwa inawasumbua leo imekuwaje?
EF tuliwaambia tunaandalia dozi yenu Dar es Salaam. Ni sawa walitufunga goli 2-1. Unajua mahindi ukiyalima, ukipanda mahindi inafikia wakati wa kuyapalilia. EF alitupalilia. EF alipalilia alafu mvua ikanyesha. Matokeo yake mahindi yamefanyaje? Yamestawi na yanazidi kustawi. Upande wa pili wananuna kila tukishinda wananuna, tunawapa pole.
Hapa off time kuna maneno ulizungumzia Simba Queens.
Mimi nilisema hivi, Simba Queens mpira wanaocheza sio sawa sana Simba ya wanaume. Simba Queens wako juu. Mimi natoa pongezi kwa Simba Queens mpira wanaocheza sio kama wale wa kina nani Pa John, Jovi zi Jovi nani? Pa Jobe, kina Pa Jobe huwezi ukafananisha na ile striker wa Simba Queens yule.
Mashabiki wa Simba wanaambia
Mashabiki wa Simba. Basi wazoee make kuna unaweza ukawa unapungua kila hujui matatizo ni nini, kumbe ni timu yako. Timu yako inafanya vibaya. Unaweza ukapungua kilo kwa sababu ya timu yako. Unaweza ukaongezeka kilo. Kwanza usinione mwembamba, mimi na kilo 80 na kitu sasa hivi. Zilikuwa 60 na kitu. Si Yanga, Yanga jamaa yangu Yanga.
Unaongezeka uzito.
Naongezeka uzito kwa sababu ya Yanga.
Mimi kwa majina naitwa Saleh Rashid, mshabiki wa timu ya Yanga Afrika.
EF imekuwa inawasumbua lakini leo tunaona kiulaini kabisa.
Ujue mwalimu mwenyewe ukiangalia kabla ya game tokea jana na kwenye press ya waandishi habari alisema mchezo wa leo anahitaji ajitahidi kutengeneza nafasi nyingi ili timu iweze kutengeneza magoli mengi. Na ukiangalia ndio kilichofanyika leo, wameingia kwenye mfumo wa mwalimu, tumeshinda kwa magoli mengi.
Kuna tetesi zile za kusema kwamba labda kuna maelekezo fulani ndio maana leo kama EF wamekuwa walaini.
Hao maelekezo angeanza kuanzia kwenye timu yao waliosema hao. Maana tumecheza na JKT amekula 5, KMC 5 pamoja na hao ambao wamesema maelekezo na ziliwakuta hizo hizo 5. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo. Unajua kuna saa quality inaamua matokeo kwa namna yoyote. Kwa hiyo unakuta sasa mtu akiona mbona sisi tunacheza wenzetu wanashinda tu sisi nakuaje? Kwa hiyo unatafuta sababu za kuweza kutoa kwenye mchezo, lakini ukiangalia game ilikuwa fair, nafasi zimetengenezwa, tumeweza kupata ushindi.
Tafsiri yake kwa kifupi, nyie sasa hivi ni wa moto. Nyinyi ni wa moto sasa.
Ya, ukiangalia ni Yanga inavyocheza inakuofa vitu vingi sana, ball possession, ball control na ball brain kwa kila mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo ukifanya combination yote hiyo lazima uone timu inatengeneza nafasi nyingi na kama nafasi zinatengenezwa mkizitumia ndo matokeo kama haya. Mpaka mashabiki wa Yanga sasa hivi wameshazoea goli nyingine, wakipata tatu wanaona kama bado haijawatosha zaidi. Wao endelee tu kusema tu bahasha zinatembea, maana kama bahasha zinatembea bosi wao ana hela.
Shabiki wa timu gani?
Kwa jina langu mimi ni Kulwa au jina jingine Hassan.
Shabiki wa timu gani?
Ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Yanga kindakindaki.
Yeah.
Mnashinda kimaelekezo?
Hatushindi kimaelekezo. Hii ilikuwa ni mechi ya kisasi. Ilikuwa ni mechi ya kisasi.
Hao wamekuwa wanawasumbua lakini leo inaonekana wepesi sana.
Wao wamejaa kwenye mfumo, alafu ukiangalia uwanja wenyewe unaridhisha kucheza mpira mzuri, wachezaji tunao wazuri. Wao walikuwa wanasema bana yani Yefu kwamba kwetu sisi ni wao ni wababe kwetu. Umeona? Lakini sasa sisi tumewaonyesha kwamba sisi ni wakubwa na tumemaliza kabisa hiyo nanili. Yaani tumemaliza kila kitu kwao. Kwanza msimu ujao yani tukienda Singida hapa tunamaliza game kibabe.
Na labda tuangalie sasa hii tafsiri yake nini kwenye ligi mpaka sasa hivi kwa mashabiki?
Tafsiri yake ni hii ni dalili ya mtu kuwa bingwa. Usiseme bahasha, sema ni dalili ya mtu kuwa bingwa. Sasa mtu anakosa cha kuongea wakati anaona kabisa mtu ana mpira mzuri, boli na angalia, yaani watu ni mpira ni mzuri tu kiukweli.
Labda ukiangalia kwenye kikosi chako leo Young Africans, ni mchezaji gani ambao kwako ni mchezaji bora kabisa?
Kiukweli nikimwangalia Pacome nashindwa kuongea, nikimcheki Aziz Ki huku, nikimcheki Sure Boy pale kati. Yaani kiukweli nawapongeza wachezaji wangu wote, wameonyesha morali jinsi ya kupambana, yani labda niseme Aziz Ki.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba unawaambia?
Wao wajikaze kwa upande wao, wacheze game zao na sisi tucheze game zetu. Kila mtu acheze mechi zake na ashinde mechi zake.